Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, niko hapa Yombo Dovya Boxing Club, maeneo ya Yombo kabisa huko ambayo ni wilaya ya Temeke, au sio? Ya kwa kocha Haji Mpera. Bana, kazi kazi. Nimekuja huku kuona vifaa, nimekuja huku kuona machampion ambao wapo katika wakati wao wa sasa, machampion ambao wapo katika prime na viwango vya ubora wa sasa boxing hapa nyumbani Tanzania, ngumi za kulipwa. Bana, lengo na madhumuni lililotuleta huku ni kuelekea pambano linaitwa Mfalme mwenye nini?
Kwenye ufalme wake.
Mfalme mwenye ufalme wake.
Kwenye ufalme wake.
Bana, litakalofanyika pale Tanzanite Hall Morogoro Kaskazi, itakuwa tarehe 22. Bana, usikose. Azam TV wako live kabisa. Hakikisha unanunua king'ang'anizi chako, unalipia nyumbani, unatulia, au kama vipi, njoo tuwe pamoja Morogoro. Hapa niko na champion Saidi Mkola. Umeona niko na champion Saidi Mkola na vile vile niko na champion Hamadi Furahisha ambaye ni mabondia kusema kweli, kuendana na kazi zao zilivyo nzuri. Nadhani haya majina yatakuwa si mangeni masikioni mwako, na nimekuja kuangalia mazoezi yao kuelekea pambano la tarehe 22 litakalofanyika mkoani Morogoro. Hapa champion Amani Hamadi Furahisha atacheza na boxer kule kutoka Ifakara anaitwa Chilala, au wanamuita Chilala mtu mbaya. Chilala nani?
Charles Chilala.
Nani?
Charles Chilala.
Charles Chilala. Bana, wanampata vile vile, nadhani wao wenyewe Chilala vile vile anampata vizuri sana Hamadi. Hapa na champion Saidi Mkola akicheza na chata moja kali sana kutoka kule Mabibo Kulaleki. Nadhani kama ushamsikia Habibu Pengo. Bana, kutoka kule kwa kocha Chala Manzese Midizini. Kusema kweli zitapigwa si mchezo. Hapa mechi ya kwanza ilileta kidogo hitilafu, zilivyokuwa ndivyo sivyo, umeona maana na mambo yakafanya kama ilivyotokea, mechi haikuchezwa. Safari hii mvua inyeshe, jua liwake, itakavyokuwa, yani zitapigwa. Hapa nimekuja kumuona mwenyewe Saidi Mkola aweze kutuambia namna gani, jinsi gani amejiandaa kuhakikisha kabisa kwamba hii fight je, anashinda mbele ya boksa mkali, boksa katili, boksa jeuri, boksa mgumu Habibu Pengo. Saidi, mambo vipi?
Hapo hapo ndugu yangu. Swala la kumwongelea Habibu Pengo nadhani kwamba mimi swala kwamba nimeshalimaliza mazoezi ya kujitrain kwa sababu ya Habibu Pengo, mazoezi yao mimi nadhani kwamba tayari nimeshamaliza. Sasa hizi hapa najitrain kufuatia kwamba mechi nyingine mpinzani gani sasa hizi ambaye kwamba anayefuata, kwa sababu kwamba nguvu ambazo nilizozitrain kwa kocha wangu Ajipela naamini kwa Habibu Pengo zinatosha, kwa sababu kwamba nilimtrainia ndani ya siku 30, nilimtrainia siku 20 tu zikamtosha. Kwa hiyo maana hizi siku 10 ambazo ziko ambazo nazimalizia naangalia kwamba what next, lakini kwamba kwa Habibu Pengo naamini kwamba hatoshi. Mazoezi makali, lakini mazoezi haya hayamfai Habibu Pengo. Ama boxer hapa ndani ambaye mkali zaidi ya ambaye si kwetu namba moja au bondia kutoka nje. Pengo simfikirii, yani kwamba swala la kumwongelea Pengo tena limeshaisha kwa sababu zimebakia siku 6, siku za kwenda kumaliza. Pengo tumemwandalia ngumi moja, ngumi inaitwa Nyenzegela. Hiyo ngumi inapiga kwenye koromelo tu, inakausha mate pamoja na damu. Yani atake atapigwa, astake atapigwa. Ndio maana sitaki kabisa kumwaza.
Hiyo ngumi inaitwa
Nyenzegela, inapigwa kwenye koromelo, inakausha mate pamoja na damu. Usiombe kwamba ikukute. Hiyo ngumi imetokea kwenye shamba la JKT. Ngumi hiyo ni ya asili, sio ya kizungu. Hajatoka Katari, hajatoka sijui kwamba kwenye jangwa la Sahara, hiyo imetoka kwenye shamba la JKT. Inapigwa kwenye koromelo. Kwa hiyo sasa hivi kocha wangu hapa kanitrain kupiga sehemu mbili tu, kwenye macho na kwenye koromelo. Kwa hiyo kwamba anapokutana na mimi, ninapoingia ndani ya mwili wake, alinde macho, alinde na koromelo. Sipigi sura mimi. Jicho na koromelo. Habibu Pengo jipange. Raundi hii utake utapigwa, usitake utapigwa. Sina maneno mengi ya kuongea mimi.
Asante sana. Bana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Inakuwaje?
Kama kaa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Bana, niambie, chuma chuma kweli?
Hapa mfupa sokwe. Mfupa sokwe. Wali moto, mchuzi moto, sahani ya bati. Aliyeweka chakula kasahau kuweka maji ya kunywa. Ifakara hata kazi anayo. Wanayombo wenyewe hawana mbambamba. Na wenyewe wananikubali kabisa.
Yaani mimi si hatuna baya. Yombo ananikubali, Mbweno ananikubali. Hatuna mbambamba, anapigwa hataki atapigwa, hataki atapigwa. Kivyo vyote vile, kautaka mwenyewe ugali wa jela. Lazima atatoa. Kautaka ugali wa jela, atatoa Chilala. Umeutaka ugali wa jela utatoa. Ndio kupaka mafuta.
Kazi kazi. Kocha, vipi hali?
Salama tu.
Inakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Pole na majukumu.
Naendelea vizuri. Toka mazoezini na maboksi yangu hapa SAIDI MKOLA na Hamadi Furahisha. Mimi tunaendelea mazoezi vizuri. Mimi sina wasiwasi na mechi hizi. Yaani naona kama hakuna ugumu kwa kweli. Mimi namshauri tu ndugu yangu Pengo, kama hana bima akatafute bima ya afya. Kwa sababu kipigo kitakachomkuta safari hii na mwezi mtukufu wa Ramadhani ajua Mungu na mtume. Tunaomba siku tu zifike, Mwenyezi Mungu awape afya njema mpaka tarehe 22 siku ya Jumamosi, mjini Morogoro, mji kasoro bahari, Pengo amalizi raundi 8, amalizi.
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 Kweli kocha?
Kweli nakwambia. Amalizi.
Mimi nitakuwepo kule.
Ndio nakwambia wewe njoo ushuhudie tu. Pengo raundi 8 amalizi.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mbona mkuwa mnyonge?
Sipo mnyonge kutoka nani hapa ni nafunga swala nafikiria hilo jambo kuna mtu manake hapa nafikiria kuhusu yani kule Morogoro kwanza yule nani yule Robi wa pharmacy. Manake nafikiria hapa sijui ataleta dozen za meno ya bandia, manake kuna watu kule watangoka meno asie mengi sana. Ndio maana nimekaa hapa nafikiri yani kwamba meno mangapi ambayo atakayoyangoa. Yani hilo mimi kwanza sina shaka nalo kutoka nani, tumefanya mazoezi kwa umakini na tumefanya mazoezi ndani ya siku chache na tunajihakikishia kwa hilo kwamba tunafanya vizuri, ila hatuende kumpiga mtu KO, ila KO atajipiga wenyewe na asipoangalia hata hiyo sekunde hawatomaliza. Yani sekunde hawatomaliza. Yani dakika kadhaa tu, yani na dakika zenyewe useme ni nyingi. Yani sekunde hawatomaliza, ambao jambo litakao kuja kuwatokea huko.
Mambo vipi?
Bwana poa.
Hebu tuambie.
Bwana kwa majina naitwa Waziri Saidi Sule.
Nipe ripoti.
Natumai kwamba hiyo siku ya siku basi kwamba natumai kwamba supu haitui nazi, na ikitoa nazi basi supu hainogi. Natumai kwamba siku ambapo tunapokwenda huko basi kwamba ile waandae sanda kabisa, ndugu zao waandaliwe sanda. Yaani kwamba namna gani natumai kwamba mjomba Hamadi Furahisha, naona bwana mjomba SAIDI MKOLA, yani hawana baya. Naona bwana tukaenda huko sasa tuna mbambamba. Chembe kidefu lazima wakae. Unaona bwana. Kwa hiyo kwamba sisi kwa hiyo hatuna baya. Tumemaliza kwa hilo. Kwa hiyo wajiandae kabisa, waandae sanda ndugu zao.
Wapala nakwambia mzungu Aisha kamwe kakeri amanya. Ina maana hii ya Habibu Pengo na SAIDI MKOLA, hii ya mwanzo aliongopa Habibu Pengo, hii ya pili sasa kakeri amanya. Mzungu Aisha kamwe kakeri amanya. Ili dongo la masela. Mchuzi maji tele, maji koo, nyanya chungu koo, kiazi ndo nyama. Bwana kazi unayo. Tutakutana hapo kati. Ni mawe tu. Ubabe!
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo Yombo Dovya Boxing Club kwa kocha Haji Mpera, na nimepata story mbili tatu, taarifa kamili kuelekea pambano la tarehe 22 itakayofanyika Tanzanite Hall Morogoro. Bana, kazi nzuri sana, nimeonana na watu, watu wamenipa utu, umeona, na wamenionyesha vitu. Bana, tunaamini kabisa siku hiyo tutapata vitu na burudani tosha kabisa kutoka katika Boxing Yombo Dovya Boxing Club hapa. Nikiripoti kutoka Yombo, Dragon Kaizum, UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Subscribe wewe.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.